Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Moja kwa moja nitakwenda kumwomba mwenyekiti wa kamati ya Kwala ili aweze kuja kutueleza kusudio kwa nini leo tuko hapa. Na mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tutakutambulisha lile ambalo tumekuomba uje kutusikiliza, na baada ya mwenyekiti tutaanza sasa kupata wasilisho. Karibu sana Abdalla Ndauka.
Habari za asubuhi wajumbe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru kwa kukubali mwaliko wetu, lakini pia nikupongeze kwa kufika kwenye mkutano wetu kwa wakati, ila tukuombe radhi tu, changamoto yetu sisi wafanyabiashara tunakimbizana zaidi na shilingi, ndio maana unaona hali ya ukumbi kidogo imekuwa mtihani. Tunaomba utuwie radhi kwa hilo. Nimekuja hapa kueleza makusudio ya mkutano huu, lakini kwa ufupi tu nitazungumzia nini makusudio ya mkutano huu. Sisi kama wafanyabiashara wa Tanzania tumeona sasa kuna haja ya sisi kufanya uwekezaji ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa nini tumefikia hatua hiyo? Kwa sababu tumeona biashara nyingi tunategemea zaidi kununua kwenye mataifa ya wenzetu. Tunaponunua hizi biashara kwenye mataifa ya wenzetu ni kwamba uchumi kwa asilimia kubwa tunaukuza kwenye mataifa yao, na sisi taifa letu tunaendelea kudidimia kwa kuwa wanunuzi zaidi badala ya kuwa wazalishaji. Na kwa kuwa tunaamini taifa lolote linalozalisha kwa wingi ndilo linaloweza kukuza uchumi wake kwa haraka na kwa spidi ya hali ya juu. Kwa hiyo kutokana na hilo, kama Watanzania tukaona kuna haja sasa na sisi tuiombe serikali yetu itusaidie na kutusapoti kuona ni namna gani Watanzania sasa wanaweza kuwekeza kwenye nchi yao, kulingana na kauli mbiu yetu inayosema kwamba uchumi wa nchi yetu tunaweza kuwekeza sisi wenyewe, kwa neno ambalo tunapenda kulitumia kwamba kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo tunaamini tukishirikiana kwa pamoja kati ya serikali yetu na sisi wafanyabiashara tunaweza kujenga uchumi wa taifa letu. Kipekee tuligundua kwamba serikali ya Tanzania yetu hii ilipoamua kutenga eneo la Kwala kuwa ni eneo la kimkakati kibiashara, tukaona ni vyema na sisi tukaitumia fursa hii kuwekeza. Uwekezaji ambao tunakusudia ni ule wa kuzalisha, wa kuassemble, lakini pia hata kutengeneza malighafi ya baadhi ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Lakini pia moja ya jambo lingine ambalo tulihitaji pia, tuna tatizo la ajira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuliamini tukipata eneo pale Kwala kubwa ambalo litatutosha sisi kufanya uwekezaji, tutaongeza ajira. Na katika hilo eneo tulifikiri kwamba ikiwezekana tuwekwe kwenye kada zote, wafanyabiashara wadogo, wakati, wakubwa, ili mradi kila kundi tukae pamoja, kwa sababu tunaamini tukiwa pamoja ni rahisi serikali kutufikia kwa kuwa tuko pamoja. Lakini pili, itakuwa ni rahisi kupata elimu tukiwa pamoja na mambo mengine mbalimbali yatakayotuwezesha kukua kibiashara kuliko hali ambayo tumekuwa nayo hivi sasa. Kwa hiyo kwa ufupi tu nisipoteze sana muda, mheshimiwa mgeni rasmi, nilitaka nieleze hayo kusudio la hiki kikao chetu, kwamba wazawa sasa tumebadilika, tunataka kutoka utumwani kwenda kwenye kuwa wazalishaji ili mataifa ya nje na wao waje kununua kwetu. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.